Kauli ambayo aliweza kuitoa kocha wa klabu ya Wydad Casablanca iliweza kuwashangaza watu wengi kweli kweli na wadau wengi wa soka barani Afrika, lakini pia nchini Tanzania, na wengine wanasema ya kwamba ni kejeli, lakini pia wengine wanasema ya kwamba kocha huyu ana majivuno. Kocha huyu aliweza kutoa kauli gani? Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu. Kocha huyu wa klabu ya Wydad Casablanca ambaye anafahamika kwa jina la Juan Carlos Garrido alisema nini kuhusiana na klabu ya Simba baada ya kupangwa naye katika hatua ya robo fainali? Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Twende sasa tuweze kuangaza alichoweza kukisema kocha wa klabu ya Wydad Casablanca. Alisema ya kwamba, na nukuu, nilikuwa sijui klabu ya Simba, nimekuja kuijua baada ya kupangwa na Raja Casablanca kwenye hatua ya makundi, na kwa jinsi nilivyoona michezo miwili ambayo Raja na Simba wameweza kucheza, basi mashabiki wa klabu ya Simba wazidishe maombi. Hayo ndiyo maneno ya kocha wa Wydad Casablanca alipoweza kuhojiwa baada ya klabu yake kuweza kupangwa na klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania. Anadai ya kwamba alikuwa haifahamu klabu ya Simba, lakini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina historia nzuri, lakini pia ina historia kuweza kuwafunga vigogo mbalimbali kama Al Ahly, AS Vita, Zamalek na wengine wengi. Anasemaje haijui. Lakini pia kauli nyingine ya kwamba mashabiki wa klabu ya Simba waweze kuiombea timu yao kulingana na mechi mbili ambazo wameweza kuzitazama, Simba dhidi ya Raja. Je, kwa maneno ambayo ameweza kuyasema kocha huyu, je, anaweza akaja kumtokea Pwani katika mchezo wa kwanza mnamo tarehe 21 au 22 katika dimba la Benjamin Mkapa? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia andika mtazamo wako kuhusiana na alichoweza kukisema kocha huyu. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau